Mashambulizi ya anga na makombora yaliyorushwa kutoka Israel yamewaua Wapalestina 25 tangu siku ya Jumanne, wakiwemo wapiganaji na raia, wakati ambapo jeshi la Israel na wanamgambo wa Gaza wakiendeleza mapambano makali leo. Grace Kabogo na mengi zaidi yanayoendelea katika eneo la pwani ya Palestina.
Jeshi la Israel limesema zaidi ya roketi 500 zimerushwa kutoka Gaza kuelekea Israel tangu siku ya Jumanne, ingawa hakuna vifo wala majeruhi walioripotiwa katika upande wa Israel hadi sasa. Miongoni mwa roketi hizo 368 zilivuka mpaka na 154 ziliharibiwa kwa mfumo wa kujilinda na makombora wa Israel wa Iron Dome, huku roketi 110 zikiangukia ndani ya Gaza. Mapema leo jeshi la Israel lilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya kundi la wanamgambo wa Islamic Jihad na limesema kwamba kamanda wa ngazi ya juu wa kundi hilo anayehusika na kikosi cha kufyatua makombora Ali Ghali ameuawa baada ya makazi yake kushambuliwa. Kundi jingine la wanamgambo la Popular Front for the Liberation of Palestine limesema kuwa wapiganaji wake wanne wameuawa. Akilihutubia taifa jana usiku kwa njia ya televisheni, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema bado wako katikati ya kampeni na wanaoshambulia vikali ukanda wa Gaza.
כל מי ששולח טרור נגדנו,
Kampeni bado haijamalizika.
המערכה טרם הסתיימה, אנחנו נכנסנו לזה יחד, עוברים בזה יחד, אתם לא יכולים להתחבא.
Tutaendelea kuwapa taarifa. Tumeingia kwenye hili pamoja, tutavuka pamoja na tutashinda pamoja.
את המקום ואת הזמן לפגוע בכם.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali mauaji ya raia huko Gaza, wakiwemo wanawake watano na watoto watano, akisema kuwa hayakubaliki na amezitaka pande zote kujizuia. Kwa mujibu wa naibu msemaji wa umoja huo Farhan Haq, Guterres amesema Israel inapaswa kuheshimu sheria ya kimataifa ya kibinadamu kwa kuchukua tahadhari zote zinazowezekana kuwalinda na kuwaokoa raia pamoja na miundombinu ya kiraia wakati wanapoendelea na operesheni za kijeshi. Guterres pia amelaani kurushwa kiholela kwa makombora kutoka Gaza kwenda Israel, hatua ambayo inakiuka sheria ya kimataifa ya kibinadamu na kuwaweka hatarini raia wa Palestina na Israel. Mashambulizi ya anga ya Israel yamekosolewa na waziri mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh, wizara ya mambo ya nje ya Jordan na serikali ya Misri, ambao mara nyingi wamekuwa wapatanishi kati ya Israel na makundi ya wanamgambo ya Kipalestina katika ukanda wa Gaza. Jumuiya ya nchi za Kiarabu Arab League imelaani vikali mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza, ikisema kuwa ni ya kinyama na ambayo yamewalenga raia, wanawake na watoto katika maeneo ya makazi. Nao Umoja wa Ulaya umesema una wasiwasi mkubwa kutokana na hali inayoendelea Gaza na unasikitishwa na mauaji ya raia.